Karibu Uhondo TV kwa ajili ya kufahamu makubwa ya ulimwenguni ambayo huenda hukuwahi kuyajua wala kufikiria kama ingekuwa. Mimi naitwa Fadhili Komba. Wanasema maisha ni kama kitendawili, kila mmoja haijui kesho yake. Mwaka 2005 Diamond Platnumz alisafiri kwenda Tanga kuomba kuperform kwenye show ya Kiuchila. Mabaunsa wakamtimua. Alipojaribu kuwaelewesha wakambeba juu juu na kumchania t-shirt na kumtupa nje. Bahati nzuri Kiuchila alijulishwa kuhusu purukushani hizo na alipoenda akasema aruhusiwe kuingia na apewe nafasi ya kuperform. Leo wale mabaunsa pengine wanatamani kuwa bouncer wa Diamond, lakini haiwezekani. Joseph Kabila aliwahi kueleza kuwa kipindi anaishi Tanzania aliwahi kushushwa kwenye basi porini huko mkoani Iringa kwa sababu hakuwa na nauli ya kutosha. Alijaribu kumwomba Konda amshushe angalau mahali penye mji, lakini hakumwelewa, akamtelekeza porini. Akatembea kwa mguu hadi Nyololo ndipo akapata msaada. Leo yule Konda pengine anatamani kupata nafasi walau kumwomba msamaha Kabila, lakini haiwezekani. Hakujua kama aliyemshusha porini angekuja kuwa rais wa nchi. Mwanzoni mwa mwaka 1980, meneja wa hoteli moja ya kitalii huko Hangzhou alimnyima kazi Jack Ma. Baadaye Jack Ma alianzisha kampuni ya Alibaba na kumwajiri mtu huyo aliyemnyima kazi kuwa meneja masoko wa online Auction Hosting ya Alibaba. Donald Trump aliwahi kuajiriwa na Mike Tyson miaka ya 80 kama mshauri wake wa kifedha, ila leo Trump ni rais wa USA. Isitoshe, Tyson anatamani Trump ampe ajira. Wanasema maisha ni kama sarafu iliyotupwa angani, huwezi tabiri itadondokea upande upi. Hakuna anayedumu kwenye madaraka milele, hakuna anayekuwa tajiri milele, hakuna anayekuwa masikini milele. Vyote hivi ni vya muda tu, ni suala la majira na nyakati. Mtu unayemdhihaki leo na kumuona sawa na takataka, inawezekana ndiye atakayeamua hatima ya maisha yako kesho. Hakuna anayejua kesho. Mheshimu kila mtu bila kujali yupo katika hali gani leo, kwa sababu huwezi jua kesho atakuwa wapi. Mtumishi wako leo anaweza kuwa bosi wako kesho, kwa sababu kwenye maisha hakuna kinachodumu milele. Hayo ni kwa uchache tu ambayo yalishawahi kutokea miaka kadhaa iliyopita. Endelea kukaa na Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.